Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Mama Dangote. Ni kwamba Mama Dangote bwana amegusia issue ambayo inaendelea kuhusiana na kuna sakata fulani hivi linaendelea kati ya Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz, Tanasha Donna na yeye mwenyewe Mama Dangote. So niko hapa kwa ajili ya kukudadavulia kwamba what's happening, what's popping, what's cracking. Ni kuhusiana na hili sakata. So tunafahamu kabisa kwamba Mama Dangote hana maelewano mazuri na Hamisa Mobetto, lakini yuko na maelewano mazuri tu pamoja na baby mama wengine wote wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba upepo umevuma zaidi kwa Tanasha kwa sababu tokea Tanasha aje Mama Dangote amekuwa mpaka ameshinda sana pale State House, nazungumzia pande zile pale za Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz, alimpokea vizuri sana Tanasha, na tumeona akionyesha mapenzi ya hali ya juu kwa Naseeb Junior. Na moja kati ya sababu hizo ni kutokana na issue nzima ya copy and paste. Nazungumzia kufanana mno kwa Naseeb Junior na Diamond Platnumz. Ni kwamba ukiachana na kwamba kuna kule kufanana kwa Diamond Platnumz na Naseeb Junior kwa sasa hivi, lakini ukiangalia picha za utotoni za Diamond Platnumz na picha za sasa hivi za Naseeb Junior, unaweza ukadhania kwamba ni mtu mmoja. Hata Diamond mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti picha hizo, yani amezilinganisha, ameziweka pamoja, yani ameweka upande wa kulia picha yake yeye akiwa bado mdogo na upande wa kushoto ameweka picha ya Naseeb Junior, basi utajua kabisa kwamba wamefanana kupitiliza. So ni kwamba vile mapenzi yamekuwa yameongezeka zaidi kwa Naseeb Junior kutokana na kufanana kwake. Na ukizingatia upande wa pili sasa huku kwa Hamisa kidogo mambo ni tofauti, kwa sababu mtoto wa Hamisa Mobetto afanani na Diamond Platnumz. So tukianza kwanza kuzungumzia hii situation ni kwamba kuna video nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha Naseeb Junior akiwa ana spend time, quality time na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Diamond mwenyewe kudondoka kule Nairobi, ambapo tuliona kabisa kwamba alipanda private jet na kuelekea kule, na watu wakaanza kuanza kuspeculate na kusema kwamba ameenda kule kwa ajili ya kumfuata Tanasha Donna, lakini hapana, haikuwa hivyo. Kuna deal alienda kusign kama the way nilivyokuletea katika update iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unajua kabisa nini nazungumzia. So ni kwamba baada ya kufika kule Nairobi, na ukizingatia kwamba ni sehemu ambayo Tanasha yupo pamoja na mwanae Naseeb Junior, basi wakaonana. Na kuna video zimesambaa nyingi sana zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na spend time na mwanae Naseeb Junior. So video hizo sasa ndio zimezua mjadala kidogo mtandaoni, na kiukweli mapokezi ya Diamond kule yalikuwa ni makubwa sana. Tumeona ma Bentley, tumeona ma Rolls Royce, tumeona ma G-Wagon, lakini bila kusahau hizo ni gari tu ambazo ametumia Diamond Platnumz kwa cruise kule Nairobi, lakini still pia ali arrive pale, ali land akiwa kwenye private jet pamoja na crew yake nzima, baadhi ya dancers, bila kusahau mpiga picha wake Official Lukamba pamoja na RJ the DJ Music Engineer wa WCB. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. So tukiachana na hilo sasa, tukirudi katika zile drama ambazo zimerun kati ya Mama Dangote na Naseeb Junior, ni kwamba baada ya Naseeb Junior kuonekana na Diamond Platnumz, ni kwamba Mama Dangote akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa akaweka posti ya kwanza ambapo akaweka pale Diamond alivyowasili kule Nairobi, na pia vile vile akaweka pia posti akiwa na spend time na Naseeb Junior, ambapo Diamond alishuka kwenye gari akiwa amembeba mwanae Naseeb Junior, kisha akamweka pembeni pale akawa anapiga naye story mbili tatu. Na hicho ni kitu ambacho kimeonyesha tu jinsi gani Diamond Platnumz anamjali sana mwanae huyu ambaye yuko karibu zaidi na yeye ukiachana na D Dylan. Mama Dangote ameweka caption ambayo inasomeka kwamba Tom kaka, sijui unajikuta nani, lakini ukifanana na mwanao raha sana ukiwa kama baba walahi. Bado kuna comment, kuna posti nyingine tena akaiweka tena Mama Dangote kutilia mkazo swala hilo, akaandika kwamba Tom kama Tom lakini sio kaka ndani ya Nairobi na Father Diamond Platnumz and Naseeb Junior. So ina maana kwamba Mama Dangote amegusia issue nzima ya kufanana kwa Diamond Platnumz pamoja na mwanae huyo Naseeb Junior NJ, mtoto ambaye amezaa Diamond Platnumz na baby mama wake Tanasha Donna Oketch kutokea pande za 254 kule Kenya. Ni kwamba akigusia issue ya kufanana, watu wakawa wamecompare sana hii issue na kuto kufanana kwa Diamond Platnumz na mtoto wa Hamisa Mobetto. Hata pia Prince Nillan pia hawajafanana, lakini mtoto pekee ambaye inasemekana kwamba amefanana sana na Diamond ni huyu hapa.
Naseeb Junior. Kwa hiyo ni kama vile ametupa dongo kwa upande mmoja au mwingine, lakini si kwa Zari, kwa sababu Zari wapo katika maelewano naye mazuri, bali ili limeenda moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto ambaye kidogo maelewano yao sio mazuri, kwa sababu ukiangalia hata mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond, hata Diamond mwenyewe pia siku ile ya tamasha la Tumewasha na Tigo pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Diamond alifunguka kusema kwamba anasikia mambo mengi sana kipindi ana perform na Dulla Makabila. Kuna wimbo fulani hivi wa Singeli ambapo mule ndani mashairi Diamond aligusia kusema kwamba nasikia kuna mengi sana nayasikia, mengine hayana maana, lakini nasikia kwamba mimi na Tanasha tumerudiana. Pia akaendelea tena akaweka tena mstari mwingine kwamba nasikia mimi na mtoto wa Mobeto hatujafanana. Kwa hiyo ni kwamba hii story ni kwamba hata yeye mwenyewe pia kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz imekuwa ikimsumbua kichwa, na Mama Dangote ametumia hiyo kama silaha kidogo ya kumpigia Hamisa Mobetto kwamba hii ndo raha ya yeye kuwa na kufanana na mwanae, yani raha ya baba kufanana na mtoto. Baba anakuwa anapenda sana kuspend time na mwanae kwa sababu wamefanana, lakini Diamond hatujamuona akispend time sana na Naseeb Junior zaidi ya kumuona tu akiwa ameposti. Juzi aliposti picha akimuonyesha sio Naseeb Junior, nazungumzia D Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto. Tuliona tu aliposti picha ya mtoto wa Hamisa Mobetto D Dylan akiwa yupo pale katika ile kabati la tunzo la Diamond Platnumz, na pia vile vile tukaona tena picha nyingine ya Diamond Platnumz akiwa ameposti katika Insta story pale akiwa D Dylan anacheza nyumbani kwake pale Diamond Platnumz pale Mbezi Beach. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na baada ya hapo tu ni kwamba hata hatukuona sana matashtiti au mashamsham mengi, tukimwona Diamond akiwa na spend time na mwanae huyo ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Tukamwona Diamond tayari ameshapanda private jet na kuelekea Kenya, and then akaenda tena ku spend time na mtoto wa Tanasha Donna pamoja na yeye, anamzungumzia Naseeb Junior. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiizungumzia sana hii issue, na pia vile vile ukiunganisha na hiyo point nyingine hapo ya kwamba Mama Dangote ameposti picha, ameposti video akiwa anazungumzia kwamba hii ndo raha ya baba kufanana na mtoto. It means kwamba baba anapenda sana kuspend time na mwanae kwa vile amefanana naye Naseeb Junior na sio yule D Dylan wa Hamisa Mobetto. So kuna mtu amesema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Juma Lokole amekuja hapa akaweka emoji nyingi sana za kucheka baada ya Mama Dangote kuweka hiyo posti, akasema kwamba nitarudi, hii caption nimeipenda sana. Kuna mtu hapa anaitwa Uncle Shamte, Uncle Shamte mwenyewe namzungumzia, akaja akaweka comment, yani hata mimi nawaza hivyo hivyo mke wangu, ameandika hivyo. Alafu Mama Dangote naye akaja akacheka sana hapo. Kuna mtu anasema kwamba kwa hivyo hakuna watu wanafanana na mama zao duniani, lazima iwe baba. Nacheka kama mazuri. Huyo anaitwa Jinenga amekuja kucomment hivyo. Roba Msafi amekuja amecomment kwamba we ni mnafiki, hivi huyo mtoto wa Mobeto unamchukuliaga kama nani? Ndio atakuletea akizeeka, huyo ndiye atakayekulea ukizeeka ujue. Ameandika hivyo, huyo anaitwa Roba Msafi. Huyu kidogo naona amefumbua ili fumbo hapo ambalo amelifumba Mama Dangote kwamba issue nzima amegusia, amezungumzia issue ya mtoto kufanana na baba yake, kama vile amepiga kama fumbo hivi kwa Hamisa Mobetto ambaye mtoto wake hajafanana na Diamond. So huyu jamaa amelifumbua hilo swala na ameandika kwamba ameandika huo ujumbe. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rose Mapenzi ameandika kwamba Tanasha najua ndio kashika kamera kama namuona Bitu Kinao huko, kesho atapiga picha na King Bae feki ili tumuone naye yupo. So hicho kitu alichoandika huyu hapa anaitwa Rose Mapenzi ni kitu ambacho kweli kimehappen, na nitakuletea pia update kuhusiana na swala zima ambalo kitu gani Zari the Boss Lady ambaye hapa amemrefer kama Bitu Kinao amekifanya baada ya mambo haya hapa kuendelea mitandaoni. So ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli, huwezi amini, yani vitu ni vingi sana vimehappen, yani drama ambazo zina run through hizi family za Diamond Platnumz zimekuwa nzito na zimekuwa zikitake new page kila siku. Kuna mtu hapa anasema kwamba naona Tanasha wetu kakujua na amekujua na mume wake rasmi, ameandika hivyo. Huyu kuna mtu hapa anasema kwamba wakubwa tu ndo tunaelewa. Huyu anaitwa Krala James ameandika, amesema kwamba wakubwa tu ndo tunaelewa, yani wakubwa tu ndo wanaelewa hii caption ya Mama Dangote ambayo kama vile nilivyokufafanulia. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaelewa ndo hivyo. Kwa hiyo amesema kwamba mtoto anafanana na Diamond Platnumz kwa sababu ili ni dongo kwamba kweli Naseeb Junior amefanana na Diamond Platnumz, mtoto wake yeye na Tanasha, lakini si Lakini si yule ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, namzungumzia D Dylan, hajafanana kabisa na Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hili dongo ambalo ameliweka hapa Mama Dangote? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.